Huu ni wasaa mzuri ambapo ninaomba tutumie dakika hizi kumkaribisha mtumishi wa Mungu. Naomba ile podium ije hapa tafadhali. Tumkaribishe mtumishi wa Mungu, rafiki yetu ambaye Jumapili iliyopita tulipata neema ya kuwepo naye mahali hapa, na kuna somo moja tulilikatiza kwa ajili ya muda, na leo tukamwomba aweze kupita hapa kuja kushare na sisi. Naomba unisaidie kuweka mikono miwili juu kwa heshima ya mtumishi wa Mungu, kwa heshima ya prophet. Tunapomwalika Prophet IPM kutoka Embassy of God for All Nations anapokuja hapa, hayo makofi ni asikie ukiyapiga kwa heshima. Ongeza makofi mengine ya nguvu sana. Karibu sana mtumishi wa Mungu, tunajisikia vizuri ya kwamba uko mbele yetu.
Amen. Asante sana. Nashukuru sana.
Prophet, Jumapili iliyopita ulitufundisha somo moja. Moja vitu tunavyovikumbuka ni kwenye maombi ya mke na mme. Ukasema hivi, kuna watu wanavyoingia kwenye maombi ya ndoa anasema baba naomba mme.
Mme mwema.
Kumbe unapoomba mme ni unaomba mme wa mtu, kwa sababu mme ni anakuwa tayari ashaoa. So kwenye prayer point uliokuwa unaomba mme mme, wanakuja waume za watu kuutongoza. Usishtuke, maana ni uliomba mume. Omba ubavu, mtu aseme ubavu. Una nondo mwanangu. Sasa kuna kitu ulikatiza, ulisema hivi, kuna wazazi wanaishigi kwenye nyumba za watoto. Yaani kwa mfano mimi nimeoa, baba anataka kuja hapa hapa na baba wa wife anataka kuja hapa hapa. Tukasema hili neno ni kubwa kwa sababu tunao wazazi ambao kwa kweli tunakaaga nao. So tutumie hii nafasi kutufundisha ili kesho mabasi ya kwanza ya kuondoka da asubuhi yaondoke na wazazi wengi kurudi nyumbani kwa utukufu wa jina la Yesu. Karibu sana Prophet.
Asante sana.
Hallelujah.
Makofi kwa ajili ya mtumishi wa Mungu.
Amen.
Mungu awabariki sana popote pale mnapotufuatilia, na bila kupoteza muda tutasoma kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya 2 mstari ule wa 23. Maandiko yanasema, huyo mwanaume akasema, huyu sasa ni mfupa wa mifupa yangu na nyama ya nyama yangu, ataitwa mwanamke, kwa kuwa alitolewa katika mwanaume. 24. Kwa sababu hii mwanaume atamwacha baba yake na mama yake. Mwanaume atamwacha baba yake na mama yake. Atamwacha baba na mama na kuambatana na mkewe, nao walikuwa mwili mmoja. Adamu na mkewe wote wawili walikuwa uchi, wala hawakuona aibu. Mungu bariki neno hili likalete matokeo mazuri kwa jamii yetu. In Jesus name, amen. Sasa wazazi, nianze nao moja kwa moja bila kupoteza muda. Asilimia kubwa ya mahusiano ambayo tunayo katika maisha yetu yanachangiwa sana kwa kuharibiwa na wazazi sana. Lakini hii itategemea ndoa hiyo ulionayo inaongozwa na mume na mke au hiyo ndoa inaongozwa na wazazi. Kwa sababu ziko ndoa ambazo ndoa iko Dar es Salaam lakini inaongozwa Tarime. Yaani maamuzi yanatoka Tarime. Yaani ndoa iko Arusha, maamuzi yanatoka Dar es Salaam. Yaani unakuta mwanaume anapiga simu, mama anampigia mama yake. Yaani kila kitu yeye afanye mpaka mama yake. Mama, mke wangu ameniambia leo tupike, tununue kiwanja, tununue. Sasa yeye ni mwanaume tena. Maamuzi yote anapata kwa mama yake mzazi. Mwingine maamuzi yote anayapata kwa baba yake. Kila kitu katika nyumba kinachoendelea ni lazima mzazi ndo atoe maamuzi. Ndoa ni ya watu wawili, sio ya watu watatu. Matatizo mengi yameingia katika ndoa kwa sababu ya kuingia mtu watatu. Ndoa ya kwanza ni ya Adam na Hawa kwenye bustani ya Eden. Siku kitu cha tatu kilipoingia, ndio matatizo yalitokea.
Hatuwachukii wazazi, tunawapenda wazazi, tunawaheshimu, ndio wametuleta duniani. Lakini kila kitu ni lazima kiwe na kiasi. Mama ametoka kijijini, amekuja nyumbani kwako kukusalimia, asisalimie mwaka mmoja. Kusalimia gani mwaka mmoja? Aje kusalimia wiki mbili, ageuze, arudi nyumbani. Kama amekuja kutibiwa, hilo linajulikana, kaja kutibiwa. Lakini sio mama anakaa hapo, baba anakaa hapo, mkwe, mpwa, wadogo zako wote umewachukua. Ndoa ni ya watu wawili. Na kwa 90% ndoa zetu za Kiafrika huwa hatuenjoy. Angalia maandiko yanavyosema hapa. Utamchukua mke wako, utaambatana naye. Nao walikuwa wawili, uchi. Unaweza kukaa uchi mbele ya mkwe. Wazungu wanaenjoy sana mapenzi. Sisi wa Afrika hatuenjoy. Kwa sababu mapenzi sio usiku. Mapenzi sio chumbani, mapenzi ni popote katika himaya yako. Wenzetu wazungu huko unashangaa mke wake kamchukua, yuko kwenye jikoni anapika, anakatakata hivi, anakuja anamshika nyuma huku. Tena mke kavaa kipensi. Mwanamke hutakiwi kuvaa manguo ukiwa ndani ya nyumba yako. Unatakiwa kuvaa kinguo fulani hiki na huko juu huko wasiwasi. Sasa haya mambo ni mageni kwa walokole, ndio maana mnatoa macho. Lakini ndio nawaambia ukweli sasa. Unajifunika. Sasa unashangaa mtu huyu ni mke wa mtu huyu. Uko na mume wako, uko na mke wako. Matambaa kichwani, dela limeshuka mpaka huko. Tupunguze kuokoka kwenye ndoa. Tuseme amina. Vaa kipensi nyanya. Huku umevaa kuna sidiria inaitwa sikubali. Unavaa kisidiria fulani kinaitwa sikubali. Unapika, mme wako anakuja anakuta huko na pensi imeachia achia hivi, mitego mitego fulani hivi. Mume anaingia na kukuta anasema ya huyu ni mke huyu. Anakukumbatia kwa amani. Kwa nini maandiko anasema kinywa cha malaya kinavutia kama asali? Kwa nini? Tunapozungumzia masuala ya mume na mke, manake lazima mwanamke ureact kama malaya kwa mume wako. Shida sasa sisi tumeokoka mno. Upo kitandani, mume wako anakubusu rabasanda rabasa. Sasa unanena nini hapo? Hapo unanena nini? Mume wako anakushika kiuno loko taraba senta raba. Sasa hiyo ya nini? Yaani tumeokoka kwenye, yani kila engo tumeokoka. Jamani. Jamani. Maandiko yanasema kila jambo na nini? Na wakati wake. Kama kila jambo na wakati wake, basi kila jambo pia na sehemu yake. Mimi mke wangu nyumbani, yani hatakiwi kutembea na sijui lipensi, sijui huko, sijui mgagulo umeenda huku mavitambaa. Ya nini? Maandiko yanasema wote walikuwa uchi, wawili uchi. Maana yake ukiwa na mume wako na mke wako ndani, unatakiwa utoke na chupi. Mke wako anasema, mume wako anasema, ehe, mashine hiyo inakuja. Sasa wewe kwa sababu umeokoka, uelewi hayo. Ni kunena kwa lugha kila kona, unapanda juu ya kitanda na mguo mrefu, unaenda kupigana vita. Nataka niwaambie kitu. Mapenzi ni popote mnapoamua kufanya. Ndio maana wazungu nashangaa jikoni wanaenjoy. Wakienda sijui wapi wanaenjoy. Wakizunguka kwenye garden wanaenjoy. Sisi tuliookoka mapenzi yetu ni kama ni usiku usiku tu. Na kwa nini ni usiku? Ni kutokana na mazingira tumewakaribisha wazazi. Mama yuko hapa, baba yuko hapa. Utakaa sebleni, baba yuko hapo, ukae na kipenzi.
Na ile ni nguo pale alipozungumza, yani ni nguo ya ndani, anazungumzia nguo ya ndani. Tuendelee mtumishi wa Mungu.
Maandiko yanasema wote wawili walikuwa uchi, wala hawakuona nini? Hawakuona haya. Lakini huwezi mwanadamu mwenye akili timamu ukakaa mbele ya mama yako na baba yako na kipenzi, huwezi. Huwezi.
Wazazi wamesababisha matatizo makubwa sana katika mahusiano. Makubwa sana. Tunawaheshimu, wametuzaa, lakini imekuwa ni kero. Kanuni ya ndoa ya Biblia, mama na baba hawatakiwi kukaa nyumbani kwako, hawatakiwi. Huyo ni Mungu, sio IPM, ni Mungu. Ndio amesema utamwacha baba yako na mama yako, utamwacha, utaambatana na mke wako. Sasa wewe unapowachukua wazazi na kuwaweka nyumbani kwako, wazazi wananongwa. Wazazi kuna vitu wakiviona hawawezi kuvielewa. Ndamchukua mke wangu nimweke mgongoni, anatoka naye chumbani hivi, anione baba yangu au mama yangu. Sasa ndo anafanywaga hivi mwanangu, anataka kumvunja spinal cord. Hawezi kuelewa hivyo vitu. Anasema mwanangu kafanywa msukule. Tunaelewana watu wa Mungu? Ndoa ni ya watu hawa. Wazazi mjengee akae mbali huyo, sio kukaa naye nyumba moja. Kama anakuja aje kusalimia, akimaliza kama alivyosema askofu, basi arudi. Kwa sababu maisha haya ya Kiafrika Afrika, ndio maana wenzetu Ulaya wanaenjoy. Ulaya hakuna mtu anakaa na baba na mama, ndoa ni ya watu wawili. Baba na familia yake huko, mama na familia, wanakuja kusalimia, wakimaliza wanaondoka. Huku nakuta mjomba, shangazi, mkwe, mpwa, wadogo zako wote wako hapo. Utawezaje kumkisi mpenzi wako mbele yao? Utawezaje kuenjoy? Utaweza? Tunaambia haya, mke wangu kavae lile gurube, kavae lile gunia, ndo anavaa gunia mpaka mwisho huko. Sababu huwezi kuenjoy chochote. Sometimes unataka ujinyooshe kwenye kochi tu, baba mkwe yuko pale anakuangalia, nivunjie heshima uone. Kakaa pale. Unataka tu yani hata upumue tu, uvae singlet ndio upumue tu yani. Huwezi. Kwa hiyo wazazi tunawaheshimu sana, lakini ndoa ni ya watu hawa, sio wazazi kukaa pamoja hivi hivi.
Yes. Wawili.
Na siku utakayoamua kufanya hivyo utaona furaha ya ndoa. Na kwa kumalizia, askofu, hakuna gari inayofunguka ikipelekwa taratibu.
Yes.
Hakuna gari injini inafunguka kwa kupelekwa taratibu.
Aha, taratibu. Ruti.
Ruti lazima iwe kubwa. Amani ya mapenzi na furaha ya mapenzi, mwanamke lazima afunguke.
Okay.
Atafungukaje mwanamke mkwe yuko chumba cha pili?
Hapo sawa.
Ndio mnafanya tendo la mapenzi huku umemfumba mdomo.
Baba, nani mtumishi wa Mungu? Amna swali. Chief.
Ameongelea mwanamke chifu.
Chief, chief, chief.
Chifu kaongelea mwanamke.
Chief, hii sio hekima.
No, no, no.
Hapa sio hekima. Chief, sio hekima. Simama, simama hapa, sio hekima.
Swali
Wewe simama tutulie hivi kama tulie hivi. Tunaelewa?
parefu sana kutulia.
Tulie hivi nikwambie. Mtumishi wa Mungu, sisi tunakushukuru sana. Kwanza hii dozi ni nzito. Na mimi ngoja niweke vizuri vitu. Kuna watu wanasemaga hatujaelewa vizuri. Unajua mtumishi wa Mungu amesoma andiko na amelifafanua ili uelewe, nawe umeelewa. Na mimi unaona pale niliongeza kuwasha mic kidogo nikufanye mtu ueleweke. Chief, unanisaidia kushika nini? Unataka kuuliza swali? Hamna maswali. Kwa sababu chief anataka nikimpa nafasi ya kuuliza swali, maswali tutakayoulizwa
No, ni moja chifu, kwa nini usinielewe?
nitakujibu mimi, hamna shida. Mimi mtumishi wa Mungu atanipa notes, utanitumia hizo notes za ile somo, mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo watu wa Mungu sikilizeni mafundisho, fanyieni kazi, muenjoy maisha kwenye ndoa. Ndoa ni ya wawili, lakini pia wake zetu mnaotusikiliza huko ndani, zingatieni haya mafundisho. Manguo nguo mazito, unalala na jezi ya timu haijachukua hata kombe, unalala na jezi tena timu pinzani ya mme, unategemea hivyo mapenzi yanatoka wapi? Mimi siipendi timu hiyo, afu wewe ndio umelala hiyo hiyo jezi kisa wewe unaipenda. Yaani vile. Asante sana. Baada ya kusema hayo prophet, naomba nichukue. Chief, unaharibu kipindi.
No, siharibu kipindi. Haleluya, haleluya. Prophet, mimi nimeguswa sana, lakini neno la Mungu linasema hivi: waheshimu baba na mama upate miaka mingi na heri duniani. Baba yangu anaumwa kansa.
Hii ameshaisema wakati anaumwa, amesema akiumwa hiyo kesi inajulikana, akishapona aende nyumbani.
Alishaisema eh? It's different. Okay. Kwa hiyo okay.
Yani issue Ninavyozungumza wazazi wasikae pamoja kwenye ndoa, haina maana kwamba tusiwaheshimu, haina maana kwamba usiwahudumie, haina maana kwamba usiwafanyie vitu vizuri.
Okay. Yeah. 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 Yeah.
Issue nyumba moja.
Na
Haya.
Akiumwa, akija kuumwa atahudumiwa, akipona arudi kwa mme wake au mke wake.
Haya. Swali la mwisho, nimevaa pensi, nimevaa hiyo sidiria ulioitamka. Siku ya kwanza hajanigusa, hajanitambua. Siku ya pili hajanigusa, hajanitambua. Nimeenda nimesuka nywele, hajanigusa, hajanitambua. Why should I keep on doing that?
badilisha rangi za hiyo nani. Serious.
Why? Why should I? Unasema?
Kuna rangi ambazo mimi nakujibu kama mwanaume, usimsumbue prophet.
Okay.
Usimsumbue prophet vitu ambavyo viko ndani ya mdogo wake prophet. Nachojaribu kusema hivi, nimezungumzia kuhusu jezi. Kuna rangi mnavaa, yani usipoguswa ujue kuna kitu umechanganya. Kwa mfano nywele, unajua unakomwe, unaanzia hapa zinarudi nyuma. Hiyo pia inapunguza mimi kukusogelea kwa sababu najiona, nikikuangalia najiona uso wangu hapa. Najiona wife amevaa kioo, unaelewa? Badilisheni miti. Ukiona nywele zijagusa. Asante chief, maswali yameisha. Usimsumbue.
No, prophet jibu hilo. Nimevaa kipensi, nimevaa tentemente. Hanioni, hanitambui. Ninajiongeza, naenda kusuka nywele. Nimesuka nyeusi hajasema. Hizi nyekundu mimi hajasema wala hajajua. So what do we do? Si bora tupige dera yaishe.
Lilian, hakuna mwanaume duniani asiyesisimka akiona mwili wa mwanamke yuko uchi, hayupo. Vua nguo Lilian.
Kwa hiyo kama hawasisimuki tuna shida nao. Kama mume hasisimki then it's not my problem, ni problem yake yeye.
Yaani wewe, yeah, yaani wewe vua tu nguo uone balaa.
Wanawake tupo eh? Tushaelewa. Kwa hiyo kama hawasisimki kuna shida.
Jamani, Prophet, asante sana. Tunakushukuru. Prophet, namba ya simu Prophet kwanza tuambie namba ya simu.
Pigie makofi. Nachoka kabisa mimi Lilian Mwashi.
Wanifollow to Instagram kwa jina la Prophet IPM, Facebook Prophet IPM, utanipata. Asante sana.
Ase wanaume.
Jamani, huyu ndio mtumishi wa Mungu anaitwa Prophet Epe. Siku zote we muda wako huwaga hautoshi. Prophet. So Jumapili ijayo kama kawaida mtumishi wa tutamalizia, kuna kakipande hapo kamebaki.
Anarudi tena. Yeah.
Chief.